Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Ndugu yangu wewe unayetazama klipu hii kwa siku ya leo, naomba uishi kwa kutumia vitu hivi vichache sana. Siku ya leo tunasema kwamba kuna watu wameishi katika karne zilizopita, lakini waliwahi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliishi kwa namna dini inavyotaka. Nini tunachokusudia kukisema hivi leo ni masala ya kusameheana. Adui yako ambaye amekaa muda mrefu sana anakufanyia uadui, lakini wewe ukaamua kumsamehe. Namna hiyo ukiishi kwa mazingira haya, Allah atakunufaisha. Lakini pia adui yako huyo huyo anakufanyia uadui, na wewe ukajua kabisa kwamba huyu ananifanyia uadui, lakini ukaamua kumtolea salamu, ukampa salamu adui yako huyo, ukampa salamu na yeye akaitikia au hakuitikia, wewe toa salamu, wewe toa salamu tu. Kila siku inapokwenda siku, kila siku zinapozidi kubadilika, kama vile tunaambiwa kwamba tilka al-ayyamu nudawiluha baina nas, masiku yanabadilishwa. Sasa wewe namna unavyoishi naye huwa adui wako, wewe endelee kumpa salamu, apoke, aitikie salamu, asipoitikia salamu, basi Mwenyezi Mungu atakunufaisha. Kwa mazingira haya, tuseme ujumbe wa leo, adui yako anayekufanyia uadui na ukajua kabisa kwamba huyu ananifanyia uadui, endelea kumsamehe na endelea kumsalimia. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.